Mimi nawashukuru sana Wasafi, kila siku mmekuwa mmejitoa kwa ajili ya Watanzania.
Mm.
Niwaombe tu kwamba hili tatizo ni kubwa, ni lazima mwangalie jinsi ya kuweza kuwasaidia Watanzania wengine na kuwarudishia tabasamu lao lililokuwepo limepotea kwa muda
Yeah.
Ni kweli.
mrefu.
Yeah, very true.
Kwa kweli watu wanaumwa sana, wanaumwa sana na wanahitaji support.
Yeah.
Mimi mwenyewe binafsi nimelala kitandani miaka 2 karibu, lakini mpaka leo nimefanikiwa kuacha kufanya dialysis, na sasa hivi na miezi 5 nimeacha dialysis, kwamba hali yangu angalau imeweza kufanikiwa kulikabili hili tatizo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna watu wanafanya dialysis kwa miaka 7 hadi 10 na mpaka leo bado hawajapona, wanahitaji support sana.
Mm.
Watu wamefilisika, watu wameuza nyumba zao, wameuza magari, wameuza mashamba kwa ajili ya kuhudumia ndugu zao ambao wanaumwa ugonjwa wa figo.
Kweli. Mm.
Mm.
Kwa kweli ni ugonjwa mkubwa sana. Kwa hiyo naiomba hata serikali pia iangalie kwenye upande huu wa figo. Haya maradhi kidogo yamekuwa mengi, ni kwa sababu ya lifestyle na mambo feki mengi mengi yametokea.
Mm.
Kwa hiyo na yenyewe iweze kuwashika mkono wa Tanzania na kuongeza nguvu kidogo kukabiliana na magonjwa haya ya figo.
Sawa sawa, mimi nadhani ujumbe umefika na pole sana brother, tunaendelea kukuombea, tukuache upumzike.
Amina, asante sana ndugu yangu.
All right.
Mm.